Tunaanzia mjini Morogoro na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Daktari matatani kwa kuomba rushwa na kusababisha mjamzito kujifungua kwenye bajaji. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela ameamuru daktari katika kituo cha afya cha Mikumi akamatwe na tuhuma kusababisha Jennifer Francis ajifungue kwenye bajaji. Daktari amedaiwa kuwa aliomba shilingi 120,000 ili amfanyie upasuaji Jennifer aliyefika kituoni kujifungua, ambapo daktari alisema wamechelewa. Abdalla Agustino ambaye ni mume wa Jennifer aliposhindwa kutoa aliambiwa achague kutoa hela au kuondoka na mkewe. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro. Daktari matatani kwa kuomba rushwa na kusababisha mjamzito kujifungua kwenye bajaji. Na taarifa kutoka jijini Arusha, aliyejiteka na kuomba shilingi ya milioni 3 kwa nduguze akutwa gesti. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo amesema polisi inaendelea na upelelezi wa tukio la Dickson Mungulu ambaye alituhumiwa kuwatumia ujumbe ndugu zake kuwa ametekwa na atumiwe shilingi milioni 3 au watamuua. Polisi ilitokea taarifa kutekwa kwa walimkuta nyumba ya wageni wamelala maeneo ya Morombo Julai 28 mwaka 2021 akiwa na majeraha ambayo alikiri kujiumiza mwenyewe ili kuaminisha kuwa alitekwa. Dickson amehitimu shahada ya elimu mwaka 2020 na alitaka fedha hizo ili kupata akaende akalipe madeni yaliyokuwa yanamkabili kipindi akiwa masomoni. Ni taarifa kutoka mjini Arusha. Ajiteka na kuomba shilingi ya milioni 3 akutwa gesti na nduguze. Na taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro RC, ni lazima abiria wa basi daladala kuvaa barakoa. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Steven Kagaigai ameagiza abiria wanaotumia daladala na mabasi ya mikoani wasiruhusiwe kuingia kwenye usafiri bila kuvaa barakoa ili kupunguza maambukizi ya COVID-19. Agizo hilo amelitoa leo Julai 29 na kuwataka madereva mabasi pamoja na daladala kuhakikisha abiria hawasimami ndani ya gari, lazima wakae level seat. Amesema dereva atakayekwenda kinyume na hiyo au kuondoka stendi na abiria ambaye hajavaa barakoa lazima hatua za sheria zichukuliwe, na hii tutafanya kwa nia nzuri ya kutunza afya za wananchi wetu. Ni taarifa kutoka mjini Kilimanjaro RC, ni lazima abiria wa basi daladala kuvaa barakoa. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam RC Makala, nimepokea chanjo ya COVID-19 19 sijapata madhara yoyote. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanapata chanjo ya korona ili kulinda afya zao dhidi ya COVID-19. Makalla ambaye amepata chanjo Julai 28 mwaka 2021 na viongozi wengine amesema hadi sasa hajahisi madhara yoyote ya kiafya. Aidha, amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kuvaa barakoa mtu ambapo kwenye mikusanyiko na kupanda level city kwenye daladala. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam RC Makalla, nimepokea chanjo ya COVID-19 sijapata madhara yoyote. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Hoteli Association of Tanzania aomba msamaha wa kodi. Katika mjadala unaoangazia madhara ya COVID-19 kwa sekta ya utalii Tanzania, mkurugenzi wa HAT Kennedy Edward ameliomba serikali kutoa msaada wa kodi hii kipindi cha neema ili kuinua sekta. Amesema wafanyabiashara wa kipindi cha COVID-19 wanafikiria namna ya kustahimili na kupita katika kipindi hiki badala ya kufikiria kupanua biashara zao. Aidha, amewataka washirikishwe kwenye mabadiliko ya kisheria na kanuni ili kuhakikisha mawazo yanakuwa katika mstari mnyofu. Ni tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Hoteli Association of Tanzania aomba msamaha wa kodi. Na Benki ya Dunia, mapato ya utalii Tanzania kwa 2020 2021 yalishuka kwa asilimia 72. Mchumi wa Benki ya Dunia WB Albert Sofaki amesema utalii umeongeza maendeleo kwa kutengeneza ajira, kuongeza mapato ya fedha ya kigeni na kupanua wigo wa kodi. Lakini kutokana na janga la COVID-19 mapato ya utalii nchini Tanzania yameshuka kwa asilimia 72. Aidha, wafanyabiashara na wafanyakazi katika sekta ya utalii wanaweza kupata madhara makubwa zaidi. Amesema matokeo ya uchambuzi huu yanaonyesha utalii na ushirikiano wa kimataifa katika serikali, watendaji na sekta ya utalii ili kusaidia biashara kuhimili madhara yanayotokana na COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Benki ya Dunia, mapato ya utalii Tanzania kwa mwaka 2020 yalishuka kwa asilimia 72.
Na taarifa kutoka nchini Kenya yaazimia kuchanja watu wake wote ifikapo Disemba mwaka 2022. Kenya inatarajiwa kuwa imewapa chanjo watu wake milioni 26 ifikapo mwaka 2022 na hadi sasa ni watu milioni 1.4 waliopata dozi ya kwanza ya AstraZeneca. Waliopata dozi ya pili ni 633,000, huku kutokana na uhaba wa chanjo watu 416,000 wameishia kupata dozi moja. Watu hao waliosalia wanaweza kuchomwa chanjo ya Pfizer, kitu ambacho shirika la afya duniani limesema hakuna ushahidi kuwa kuchanganya dawa hakuna madhara yoyote. Ni taarifa kutoka nchini Kenya ya azimia kuchanja watu wake wote ifikapo Disemba mwaka 2022. Tukibaki hapo hapo nchini Kenya, vifo vya COVID-19 vyafikia 3895. Maambukizi ya COVID-19 yamezidi kuongezeka nchini Kenya baada ya kutangaza maambukizi mapya 1006 yaliyorekodiwa saa 24 zilizopita na kufanya jumla maambukizi kuwa 19,941. Aidha, Kenya imeripoti vifo 13 na kufanya idadi ya vifo kufikia 3,895. Idadi ya waliopona imefika 100,887,212, huku 1,386 wakiwa bado hospitalini na 174 wenyewe hali ni mbaya ICU. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Vifo vya COVID-19 vyafikia 3895. Na taarifa kutoka nchini Kameruni, Boko Haram waua wanajeshi watano. Wizara ya Ulinzi Kameruni imeripoti kuuawa kwa wanajeshi watano wa raia na mmoja na wapiganaji wa Boko Haram kutoka huko Nigeria. Wapiganaji hao walikuwa kwenye magari walishambulia kambi ya jeshi karibu na kijiji cha Zugwe ambapo kipo kilomita chache kutoka mpaka wa Nigeria. Baadhi ya wanamgambo pia waliuawa. Wapiganaji wa Boko Haram wa kundi jingine lililojenga Islamic State in West ISWAP wanaendesha mashambulizi nchini Cameroon, Nigeria, Niger na Chad. Ni taarifa kutoka nchini Cameroon, Boko Haram waua wanajeshi watano. Na katika michezo na burudani, usajili wa Paul Labile Pogba watia gumzo. Usajili unaotarajiwa kufanyika msimu wa mwaka 2020-2021 katika timu ya PSG na Manchester United wako lazima kumtoa mshambuliaji Paul Labile Pogba aende PSG. Manchester United wanaogopa kumtoa Paul Labile Pogba kwa free kutokana na mkataba wake kubakiza ni miezi 12 tu ili uishe. Manchester wana kumuuza Paul Labile Pogba katika timu ya PSG, wanatarajia kumnunua midfielder na tayari wamekwisha nunua Varane kutoka klabu ya Real Madrid. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.